Himizo mpendwa msikilizaji, fungua nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5, tusome mstari wake wa 23 na 24. Na hii leo basi nikawa natafakari tu kuhusiana na kwa nini basi wengi unapata kwamba twafika mahali maombi yetu hayajibiwi. Kwa nini wengi wetu twafika mahali maombi yetu hayajibiwi? Na utapata kwamba kuna sababu kadha wa kadha. Maana unaposoma kitabu katika Yeremia, wacha ni paraphrase tu, Yeremia sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inaongea kuhusu call unto me and I will show you, as in I will answer you, na nikuonyeshe mambo makuu usiyoyajua. Hiyo ni Yeremia. Vile vile pia unapoenda kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4, Biblia inaongea kuhusu kwamba Mungu atatimiza haja za mioyo yetu, tamanio la moyo wetu. Kwa hivyo basi nikawa nafikiria, maana ukisoma pia Mark chapter 11 verse 24 utapata kutambua kwamba Biblia inaongea kuhusiana na tunapoomba tuamini na Mungu atatutendea. Kwa hivyo mbona wakati mwingine twaomba na haitendeki? Kwa nini basi maombi tunapoomba wakati mwingine maombi hayajibiwi? Nikatambua kuna sababu kadha wa kadha, na mojawapo ambapo ni sababu moja kuu katika swala hili ni katika kitabu ambacho ni tunasoma pale kitabu cha Mathayo sura 5 mstari 23 na 24, ambapo basi Biblia inasema hivi 23 na 24, basi ukipeleka sadaka yako mbele ya madhabahu na hapo ukakumbuka kwamba ndugu yako ana ugomvi nawe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda kwanza ukapatana na ndugu yako, ndipo urudi utolee sadaka yako. Kwa hiyo basi unapofika mahali unaenda kutoa sadaka yako, yafaa urudi kwanza mpatane na nduguyo. Na hivyo basi wengi wetu tunaenda kutoa sadaka zetu, wengi wetu tunaenda kwa maombi na hatujapatana na wenzetu. Kitu ambacho ni chanzo kikuu cha maombi yetu kutojibiwa ni ile unforgiving spirit, kutosamehe. Una hali ya kutosamehe ndani mwako, yani hujasamehe wenza. Kuna watu umeweka moyoni, hujawasamehe kwa muda mrefu. Wacha nikwambie, unapofanya hivyo inazuia maombi yako. Wewe ni ndugu, una mke, mmekosana na mke wako, unaenda mbele zake Mungu kuomba. Patana naye kwanza. Wewe ni mke, patana na mume wako kwanza. Wewe ni a son or a daughter, patana na wazazi wako kwanza, patana na watoto wako kwanza. Wanaweza wakakuwa kizuizi kwa maombi yako. Wengi wetu tumezuiliwa maombi, kisa na maana ni kwa sababu ya kutosamehe wala wametukosea. Ndio wamekosea, lakini wahitaji kusamehe. And you know what? Utasoma mwenyewe kitabu cha 2 Corinthians chapter 2 verse 10 and 11. Unapata kutambua kwamba wakati unapokosa kusamehe, shetani hutake advantage ya hiyo na anakuaccuse, anafanya mambo yako yanakosa kutimia.